Ah, bwana ndugu yangu, kwanza karibu.
Ah, asante, ndo ukubwa bwana.
Maana mimi nimekuja tu hea hea hapa. Sina muda nao pia kukaa sana, ndio maana nikakupigia simu haraka uje.
Ndio.
Kuna jambo tulijadili kidogo kuhusiana na huyu mtoto wetu. Binti bwana na matatizo mundani. Yeye na mume wake. Kwa mujibu wa maelezo ya mtoto wetu, mume wake alishaoa hapo awali. Na huyo mwanamke aliomuoa ndio mwanamke ambaye anaishi mali zote hapa ndani. Na pia inasemekana ndio alimuua mke wake. Nyumba imewaka, haina amani.
Kwa maana kwamba alimuua kwa sababu ya kupata hizi mali, si ndio?
Ndio maana yake. Sasa anamtokea mara kwa mara binti wetu. Sasa kuna matatizo ya hapa na pale yanamtokea huyo binti wetu. Kwanza huyo mwanamke anamtokea mara kwa mara. Mwanzoni alikuwa anakuja kawaida tu kama binadamu wa kawaida.
Ndio.
Lakini sasa anamjia kwa njia ya nyoka.
We, sasa tunaenda kumpoteza mtoto, unajua hapo. Yaani wewe usichukulie swala kama unachukulia kirahisi rahisi, tunakwenda kumpoteza huyu mtoto.
Ni kweli kaka.
Kama kaishaanza kutokewa na mambo ya manyoka tena. Haya kingine mambo ya ushirikina. Yule mwanaume ndo alimuoa yule mwanamke wa kwanza.
Ndio.
Uone kama inaweza kutokea tatizo lingine kwake yeye.
Na
Akamuua na mtoto wetu labda.
so, ikifikia wakati wa kumwelezea mumewe kwamba bwana alikuja, mkewe anaitwa Neitoto.
Mtoto.
Amekuja hapa Neitoto 1 2 3, mwanaume haelewi kama anachanganyikiwa. Tulijadili ili tunafanyaje, tunamsaidiaje binti wetu.
Tutamsaidiaje zaidi ya kumtoa? Tumtoe tumhamishe hapa. Hey, sasa nini? Unamwacha mtoto aendelee kukaa kwenye hatari?
Na ndio maana nimekuita. Tunamsaidiaje huyo binti ili aweze kuishi kwa amani humu ndani.
Kabisa. Mimi na wewe mawazo yetu yako pale pale. Ukiona mtu ameambiwa jambo alafu akalichukulia kwa ukubwa huo, anakosa amani, ujue kuna kitu kikubwa hapo.
Na ndio maana nimekuita.
Sawa. Sasa hapa. Hebu tufanye kitu kimoja. Tunaweza tukampeleka kwenye mizimu huyu kwa wetu. Yaani tuongee naye, tumshawishi au tumshauri, au tuongee na mwenzake, yeye ndo aongee naye ili tumpeleke kwenye mizimu, labda inaweza ikasaidia.
Bwana, mimi tangia nimekuja hapa nimesema nikuite wewe kwanza tulijadili. Ndipo kama inawezekana wewe mwanaume mwenzio uongee naye, kama atakubali kumpeleka kwenye mizimu sawa.
Sasa hapa kwenye kuongea naye, yani mimi nitaongea naye afu nitamwambia yani nimejuajuaje hichi kitu? Au wewe unalionaje?
Ili swala la kumshauri kaka mimi halijaniingia akilini mwangu kabisa. Mimi kuna wazo limenijia.
Ndio.
Sasa sikiliza kakaangu, japo nimekuita tulijadili, lakini nataka unipe muda kidogo, na uhakika hili swala nitalimaliza.
Utalimaliza wewe?
Nitalimaliza, na endapo nitalimaliza nikakaa sawa, basi nitakupigia simu.
Basi sawa. Kama wewe umesema utalimaliza, na wewe ni mwanao, ni mwanamke mwenzio, kwa hiyo unajua wewe unajua unaweza kufanya nini. Basi mimi ngoja nikuache niendelee na mambo mengine, maana si unajua tena.
Basi sawa bwana.
Tutawasiliana kama unavyosema.
Haya bwana, ndugu wangu.
Haya basi sawa.
Haya, nikushawishi bwana, maana sina diki ya chochote huko nyumbani.
Haya. Haya.
Haya. Usiacha kukoshoa nchite.